Mkoa wa Dar es Salaam, kama mratibu wa zoezi la usafi la Dar es Salaam, jukumu langu kubwa ni kutafuta wadau mbalimbali ambao watashirikiana na serikali ambayo ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutuwezesha vifaa mbalimbali ili kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam iweze kufanikiwa. Na mkuu wa mkoa mwisho wa mwezi uliopita alitoa tamko kwamba lazima tuweke vifaa vya kutupia takataka katika mabasi yetu. Tamko la mkuu wa mkoa kwangu mimi kama mratibu ilikuwa ni amri na ilibidi niitekeleze mara moja na kutafuta mdau ambayo ataweza kushirikiana na sisi ili kutekeleza jambo hilo. Na ninatoa shukurani ya kipekee kwa WESE, Tikisha Tanki, Piga Bao, wameweza kukubali wito huo na leo wanatukabidhi rasmi ili tumkabidhi mkuu wa mkoa dustbin ambazo zitawekwa kwenye daladala 1000.
Piga bao.
Ni mwanzo mzuri na tunashukuru sana.
Wa chama na serikali, Mheshimiwa Diwani, mabibi na mabwana na ndugu zetu wote ambao ni madereva na wamiliki wa vyombo vya usafiri, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Amos Makalla, ningependa sana kutoa shukurani zetu za dhati kabisa kwa uwepo wako wewe hapa leo. Kwanza kabisa, kwa nafasi ya kipekee kabisa tunapenda kukushukuru kwa sababu tulituma ujumbe kwamba tulikuwa tunataka kuzindua WESE mwezi uliopita tarehe 26 na ulitupatia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mr. Godwin Gondwe akaja kwenye uzinduzi wa majaribio ya WESE na tulifurahi sana na alitubariki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitapenda kuchukua muda wako mwingi kwa sababu najua lazima una ratiba ambayo iko tight. Ningependa tu kwa kifupi kukwambia WESE ni nini. WESE ni jukwaa la kiteknolojia lililojikita katika kutoa huduma za mafuta kwa madereva wa kibiashara kila siku kwa mpango ambao ni maalum kabisa na wa kipekee wa unapata mafuta sasa na kulipa baadaye. Na huu mpango wa kuchukua mafuta sasa hivi ulipe baadaye, mkuu wa mkoa, hauna riba kabisa kwa yule mtu ambaye atachukua mafuta kwa kutumia application ya WESE. Na kauli mbinu yetu tunasema tikisa tenki, piga bao. Kwa hiyo tunategemea ndugu zetu ambao ni madereva au wamiliki wa vyombo vya mafuta watafaidika sana na huu mfumo mpya kabisa wa WESE. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, WESE ina faida nyingi sana kwa madereva. Licha ya kunufaika kwa kupata mafuta bila riba, dereva anapata fursa pia ya kutoa huduma bora kabisa kwa mteja wake kwa sababu anakuwa na uhakika wa mafuta kuliko ambavyo tumetegemea sasa hivi anaenda kituoni, muda mwingine anakuwa hana mafuta ya kumsukuma kwa siku hiyo, lakini kwa kutumia application ya WESE ataweza kupata mafuta yake na kutoa huduma yake vizuri kwa wateja wake. Kwa hiyo WESE kwa kipekee kabisa inataka kuwainua madereva ili baadaye asije kuwa dereva tu wa chombo ambaye kinamilikiwa na mtu mwingine, lakini baadaye aweze kumiliki mwenyewe hiki chombo chake cha usafiri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, WESE haifanyi kazi peke yake. WESE inafanya kazi na mabenki, na kwa shukrani za kipekee Equity Bank imeweza kutupokea vizuri kama fund manager wa WESE. Na vile vile tunashukuru sana kwa sababu makampuni ya mafuta ambayo yako mkoa wa Dar es Salaam na yenyewe yameweza kupokea WESE na kutoa huduma. Mpaka sasa kuanzia mnamo tarehe 26 tulipozindua WESE kwa majaribio, tumeweza kuunga vituo 52, vingi vikiwa vya Energy, Lake Oil na Simba Oil, na tunategemea hapo baadaye makampuni mengine mengi tu ya mafuta yataweza kujiunga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile kabla ya kuanza kufanya teknolojia ya WESE, tumepita katika ngazi mbalimbali ili kupata baraka. Tumepita BOT, EWURA, TCRA, LATRA na COSOTA.
Ambao wote ni wadau wa hii sekta. Na tunakuahidi mkuu wa mkoa, huu hautakuwa mwisho. Endapo siku yoyote tunahitajika WESE kuweza kutoa support yetu kwa ofisi ya mkuu wa mkoa au mamlaka zingine zozote, tutakuwa hapa na tunategemea kukupa faraja na kuweza kukuboreshea kazi yako. Asante sana mkuu wa mkoa.
Tambua jitihada ambazo umekuwa ukizifanya za kuhamasisha shughuli za usafi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama wawakilishi wako tumekuwa na kauli mbiu yetu siku zote kwamba kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam haitakuwa na maana kama hatutasafisha na kupendezesha manispaa ya Kinondoni. Haitakuwa na maana kama hatutasafisha na kupendezesha mitaa yetu pamoja na kata zetu na maeneo yote muhimu ya kibiashara na yanayotoa huduma za kijamii zikiwemo stendi zetu za mabasi. Leo umealikwa hapa, tumekualika hapa katika jambo muhimu kabisa linaloendana na kampeni yako ya Safisha na Pendezesha Dar es Salaam, ambayo sasa inaenda kwenye awamu nyingine ya kuhakikisha vyombo vya usafiri navyo vinazingatia kanuni za usafi ndani ya manispaa, ndani ya wilaya na ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Najua utapata nafasi ya kuwapongeza wadau Emblem International ambao toka ulipoanzisha kampeni hii wamekuunga mkono kwa kuzishirikisha sekta zisizo rasmi, sekta za binafsi zile nazo ziweze kuunga kampeni ya kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Umepata maelezo ya kuridhisha kutoka kwa watendaji wote wawili wa Emblem International na wenzetu wa WESE. Yote ni katika mipango ile ile ambayo nimekwisha ieleza. Sasa nisipoteze muda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunajua upo kazini, lakini kuwepo wako wa kazini umetufanya na sisi masaa 24 tuwe kazini na wananchi hawa wako kazini kuhakikisha kwamba zoezi la usafi linaendelea kufanyika.
Kwanza niwashukuru sana uongozi wa manispaa ya Kinondoni kwa maandalizi mazuri, kwa kushirikiana na Mariam wa Emblem International ambaye nimempa jukumu la kuratibu upatikanaji wa vifaa na kuwatafuta wadau. Nikushukuru mkurugenzi Masimba wa WESE kwa maandalizi mazuri na kwa wazo lenu na la kutushika mkono na kufanikisha shughuli ya leo. Nawashukuru sana. Usafi, kampeni yetu tulianza mwezi wa 12 ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Ina mambo mengi, kwamba usafi unaanza na wewe katika nyumba yako, katika taasisi yako, katika mtaa wako. Kufanya usafi wa pamoja siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Haya yamefanyika. Nawapongeza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuunga mkono, na Dar es Salaam ni jiji la 6 Afrika kwa usafi sasa. Rwanda ni nchi ya kwanza kwa usafi. Na wiki iliyopita niliondoka na meya na mamea wengine, tulikuwa Kigali, tumeona kwa nini hao wa kwanza, na tumerudi na nguvu mpya ya kuifanya Dar es Salaam ifanye vizuri zaidi. Usafi una faida nyingi. Kwanza, kutuepusha na magonjwa ya mlipuko, lakini pia inavutia. Hata ukiwa na duka lako, ukiwa na nyumba yako, utaonekana msafi. Mtu hawezi kuja, hata kama wewe ni mama ntilie, unapika kwenye eneo baya, Mtu hawezi kuja. Kwa hiyo usafi uanze na wewe katika eneo lako. Lakini pia tukasema mitaro isafishwe, barabara ambazo ndo uso, wafanya biashara wapangwe. Na shukuru viongozi wa machinga wametuunga mkono vizuri katika hili. Hata hapa zamani ilikuwa kidogo hatuelewani elewana, kila mara napata vimeseji vya makumbusho vya wapi vya wapi, lakini mmetuelewa na mtuendelee kutuelewa. Kila aliyepangwa kwenye eneo lake abaki eneo hilo, na jambo hili ni la kudumu. Tutaendelea kupangana tunapozipata fursa zaidi kama hivyo stendi, kama wapi, tutawapeleka mkapate biashara. Kwa hiyo tukasema usafi, tuwasaidie watu maeneo ya kutupia takataka. Nimshukuru sana Mariam wa Emblem International, amekuwa mratibu mzuri, amewezesha kampeni ya mkoa kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, amewatafuta wadau, tumeweka madastibini maeneo mbalimbali makubwa makubwa watu kutupa taka. Lakini sasa tukasema kuna hizi daladala, mtu anakula mwindi wake, akishamaliza anatupa dirishani, anakula chungwa lake, akimaliza anatupa, na akimenya wakati mwingine anatupia miguuni kwake. Sasa tukasema tusitupe taka ovyo, tubadilike, lakini tuwasaidie. Na washukuru WESE kwa kazi kubwa mliofanya. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Mmetoa dastibini hizi za kwenye daladala 1000, mmechangia mahali pakubwa sana. Na washukuru sana sana kwa kazi kubwa, na sisi tutaunga mkono, tuzitumie. Lakini kingine sasa, kama dastibini tumeweka kila stendi, kama dastibini tunaweka kila daladala, wewe ni nani usiyetuelewa ukatupa takataka ovyo? Dawa ni moja tu, tumechoka sasa. Kule Rwanda walianza kwa kuzomeana. Ukimuona mtu anatupa takataka mzomee. Mmenielewa? Wenzetu walianza hivyo, wametueleza, anasema sisi tuliona watu wagumu. Kwa hiyo ukitupa takataka watu wanakuzomea, hautopigwa lakini aibu, au sio? Maana mimi niliwahi kwenda huko kijijini zamani, ndugu zangu kule, ilikuwa kama ukishindwa kusema Kiswahili unafungwa kopo. Mnajua hiyo? Wale Wanyiramba wakawa sasa, mtu unabaki kutwa nzima unashindwa kunyanyua mdomo ukisema Kiswahili. Kwa hiyo kopo, ukisema Kiswahili au Kisukuma unapewa kopo. Kwa hiyo unajifunza Kiswahili polepole. Kwa hiyo na sisi huku hatufungani makopo, lakini tuzomeane. Huo sio ustaarabu wa kula hindi alafu unatupa gunzi ovyo. Weka kwenye dustbin, shuka nalo, angalia wapi pana dustbin, weka. Tumeanza kuweka kwenye stendi, daladala, kwenye mashule na vituo vya bodaboda. Tutawaletea huko huko kwenye vituo vyenu madustbin. Bodaboda wote, bodaboda oye! Ukimshusha mteja wako pale kituoni anatupa takataka. Ukitaka kumpakia hajapanda bodaboda anaweka kwenye dustbin. Niwaombe wadau wengine waige mfano wa WESE wa kutusaidia katika kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba sana tubadilike. Leo Dar es Salaam imebadilika. Mimi nilipoanza kuwa mkuu wa mkoa ilikuwa ukitoka airport kule vibanda vya magunia kulia na kushoto karibia mpaka na Ikulu, Lakini kwa kushirikiana na wamachinga tumeweza kupabadilisha. Mji unapendeza, Dar es Salaam inatajwa, lakini sio sifa ya makala, ni sifa ya wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe, tukiboresha mazingira haya tutapata watalii wengi, tutapata wawekezaji wengi, mazingira yatakuwa mazuri, watayapenda, tutapata ajira, tutapata biashara. Kwa hiyo naomba mniunge mkono, tuipendezeshe Dar es Salaam. Tutakuja na kupanda miti, tutakuja kutafuta maeneo mazuri ya watu kupumzika, tuyaboreshe, tuweke garden, watu wakae maeneo mazuri, wale hewa safi, mahali pazuri. Dar es Salaam bado maeneo hayo hayajawa mazuri, tutayaboresha. Na tunaomba wadau wengine, nimewaagiza wakurugenzi, mna maeneo mengi, sio nyie mtakaofanya. Akina Mariam wao watatafuta watu watakuja kuwekeza, kuja kuwasaidia kuboresha hizo garden. Wao tutakubaliana nini cha kufanya katika maeneo.